Saseni wasee, hi guys. Ai, si nimewamiss kweli kweli. Aki nasemanga hivyo, but saa zingine if I stay for long bila kupost video, I feel like I'm failing you guys. Nasikia ni kama nawa let down, nawa let down. Alafu kuna watu wengi sana wameni contact either kwa Instagram. Ninataka kula maembe. Kwa Instagram ama kwa email. Nimeona emails mob, Instagram mob, DM, watu wengine hata sijui walitoa wapi namba, wameni WhatsApp. Nimeona hizo maswali zote na juu nimeona ni maswali zinakaa there like watu wengi sana wanaweza penda kupata majibu. Nimesema nitafanya Q&A, nitafanya question and answer. So kama uko na swali yoyote kuhusu Germany, njia za kukuja Germany, how to maneuver your way kama uko huku Germany already, how to kuendelea kugrow huku Germany, kwa sababu unaweza kuja huku Germany but you won't grow because unajua how to interact with the right people, ma connection hivi hivi na pale. Kama uko na maswali, swali yoyote, unajua mimi kama Ruth naweza kusaidia. Ninakunja manguo, ndio mnaona hapa kuna manguo. Kama Ruth mimi naweza kusaidia, put them down there, alafu nitafanya hiyo question and answers, nitafanya Q&A yenye nitajaribu kujibu most of the maswali zenye mmeniuliza. Na appreciate ile mapenzi mnanionyesha, na appreciate ile support mnanipatia. Hata kama siku hizi nina let down, like si put contact back to back. I see you guys, I see you guys and I love you guys. Nawapenda nyi wote. Nawaambianga kama haka ni ka church. Imagine church imesimama, iko na watu 5,000 na Ruth ndiye anahubiri, alafu mtoe sadaka. Hapo kwa Muhodhi nilikuwa nimesahau, hapo kwa Muhodhi nilikuwa nimesahau. Anyways guys, so like I was saying, nilikuwa nataka kuwapatia updates za visa, ndio maana nimechukua hii video. Kuna visa ambayo inaitwa au pair visa na kuna volunteer visa. Au pair visa ni yenye unakuja kama nani, inaitangwa a culture exchange program. Unatafuta host family huku Germany, alafu unakuja kuwasaidia kuangalia watoto na kufanya light house jobs, alafu nao wanakusaidia kusoma Kijerumani na kuintegrate na Wakenya. Na kuna ingine ya volunteer. Hizi visa mbili ni za wale watu wako young, ni za my youth, za watu hadi age of 26 years. Lakini embassy ya Kenya, the German embassy in Nairobi, ime make it so hard au watu kupata appointment ya kuweza hata kuenda kufanya hiyo interview. Hata uwezi upati hiyo interview, hata ujui kama unaweza enda kufanya, unaweza enda kupewa visa, kwa sababu hakuna hata hiyo opportunity ya kupata appointment online ndio uende upewe hiyo interview. So nilikuwa nataka kuambia kama umesoma A1, ulikuwa unajaribu kuapply au pair, make a point of continuing learning the German language. Najua wengine maybe wazazi hawana uwezo wa kuendelea kulipa language kwa sababu this is something that has no, sorry, this is something that has no guarantee. Haina guarantee ati ukimaliza kusoma hiyo language utakuja. But most of the people wenye najua wenye walienda shule kusoma Kijerumani ndio wakuje Germany, most of them walikuja na bado wanaendelea kukuja. So make a point ya kuendelea. Kama hauwezi enda shule, jifunze. There are so many nice videos zimejaa huko kwa YouTube. Jifunze nyumbani, alafu una book exam na German, na Goethe Institute, alafu unaenda to the next level. Unajaribu kuapply other things. Alafu kuna ya visa ingine imekuwa easiest sahi kupata ni Ausbildung ya kukuja kufanya vocational training na nursing visa. Kama uko na nurse qualification where you are a nurse in Kenya, unaweza soma Kigerman language ukuje huku. Hizo zimekuwa rahisi. Another one ni ya kukuja kusoma the language itself, kuja kusoma Kijerumani. Hiyo imekuwa rahisi, but hiyo unafaa kuprove like you're financially stable. Ukikuja huku unaweza jilipia hao, unaweza jibuyia food, unaweza jitekea care of yourself. So hizi ni vitu ambazo zinaendelea, lakini hii ya language unaweza tafuta mtu mwenye ako already here in Germany akusainia kitu inaitwa obligation letter. It's a document of showing that that person is in charge yako, in charge of you, hiyo duration utakuwa unasoma hiyo language.
So another thing, na najua hii ni kitu ingine watu wengi hawakuambiangi. Kuna watu ambao wako at their age of 40s and above wanauliza tunawezaje kuja huko Germany, tunawezaje weza kujifikisha huko. Of course kuna njia, lakini hizi njia zingine rahisi, shule, kuvolunteer au pair, inakuwa nyinyi mshapita hiyo age group yenye mnaweza kuja na hizo njia rahisi. So the other way inabaki ni hii ya kukuja through agent. Na nasemanga kama uko na uwezo ya kukuja through another way ama ya kwenda place ingine, before agent wa kukuleta Germany akwambie na kupeleka Germany kuna kazi, before uchukue hii route utahave kujua exactly ni nini unakuja kufanya, kwa sababu huku Germany tume experience watu ambao they gave up their good life, wali give up maisha yao poa Kenya kwa sababu walipatana na agent fulani akakwambia, kuja nikupeleke Germany kuna kazi, ukifika huko unaanza kumake my euros mara hiyo hiyo. So huyo msee kufika huku anapata one, hakuna kazi, anapata two, unafaa kwenda kujipeana, hata haujui kujipeana ni nini. Kujipeana ni kwenda kuseek asylum from the German government. Na kujipeana yenyewe it's a process. Unajua naweza kuambia mimi ka agent, hey, ukifika huko Germany niko na rafiki yangu ambaye atakuchukua place fulani alafu uende ujipeane. It's a process. It's a process yenye unafaa kutake. Kuna places specific zenye unafaa kwenda kujipeana. So umetuma mtu mgeni ambaye hata hajui Germany, umemwambia enda Germany ujipeane. It's a process na ina stressingi watu wengi sana. So unapata mtu maybe amefika, nimefika niko call, nimeambiwa nijipeane, where do I start? Saa zingine ni poa kama mtu amekuja akijua naenda kujipeana, naenda kuseek asylum German. Unajiinform, inform yourself hata before utoke Kenya. Ukifika huku uko unajua this is the step I have to take na hii na hii na hii. Yeah? Tuehamwe. Sio kukuja huku hata hauna mahali pa kucamp, unajua una need mahali pa kulaza kichwa hauna. So kuwa informed. Najua hiyo ni njia ambayo watu wengi hukuja nayo. It's the hardest way kukuja huku Germany, but mwisho mwisho watu will succeed. Mwisho mwisho watu will succeed and they find their way out. Kwenda kuseek asylum does not, hainanga guarantee ati utapewa hiyo asylum. So nilikuwa nasema kuseek asylum ukienda kuseek asylum hainanga guarantee ati they are going to buy your story alafu akupatie stay na maisha yako iendelee smoothly. Hapana, it depends na bahati yako, kwa sababu one thing nasemanga ni bahati ya mtu na story ya mtu. Na kuna story zingine watu huenda kupeana, unajua lazima upatiane reason kwa nini unataka kuseek asylum, kwa nini unataka kutoka kwa country yenyu, kwa nini Germany. Unajua pia there are so many countries here hapa in Europe, mbona umechagua Germany? Kuna zile hiyo story yenye utapeana na hiyo story itadetermine kama utapewa hiyo asylum, as in wataitikia, watabuy hiyo story yako ama hawatabuy. Lakini kuna njia tofauti ambazo watu wanatumianga kufind their way out of that place. It's a place. Alafu lazima pia ujipange kimfuko. Unajua hata kama mnapewangwa do za upkeep and all that, mtu ako na maisha, kuna mtu ako na vitu zilikuwa zina run nyumbani, kuna mtu ako na watoto nyumbani, so lazima ujipange before uende hapo ujipeane. We know it's a process. Before uende ujipeane, lazima ujipange pia kifaina kimfuko. Anyway, na kama uko Kenya unaambiwa na mtu na kupeleka Germany na uko above the age of 40 na huyo mtu hakuambii exactly ni kazi gani unafanya ama hata contract yenyewe ya kazi hauna, jua unakuja huku kujipeana, unakuja kuseek asylum. Prepare your head, prepare your mind, prepare your heart, kwa sababu it's a process. It's a good thing utakanyangisha miguu zako majuu, but it's a process and it's the hardest route ya kufika majuu. Sijui majuu zingine, but I feel like in America it's easier to seek asylum in America kwa sababu wanapatianga mtu barua za kufanya kazi. Huku Germany ukiseek asylum it's a process, it takes time before wakuruhusu kufanya hizo kazi, so inakwanga ngumu. Ndio maana mi huambia mtu, if you have an opportunity kwenda somewhere else kuseek hiyo asylum, choose the other place. Juu Germany we Germany we, alafu lugha. So una imagine you are on your 50s na unang'ang'ana huku ich komme, ich heiße, ich gehe. Eh? It's a process. It's a process, my dear. Inakuanga ngumu. Alafu wase, before nimalizie hii video, nataka kuambia nimekuwa nikiona hizo emails zenyu, nimekuwa nikiona wale watu wananiandikia kwa DM, nimekuwa nikiona wengine hata walipata WhatsApp number, msiniulize mlipataje, lakini mlipata. Nimekuwa nikiona hizo maswali zote, na ni maswali mzuri sana and they're very important. So I feel like, ama nimesikia, I don't know if it's right, nichukue tu hizo maswali zote ni make a video nipatiane majibu, cause nasikia ni kama mtu mwingine bado akasikia hii jibu inaweza saidia mtu mwingine mahali pengine. So I'm going to do a Q&A video yenye nitakuwa najibu maswali zenyu. So kama uko hapa na uko na swali, jinsi ya kukuja Germany, jinsi ya kuintegrate ukikuja Germany, jinsi ya kugrow the moment umefika hapa, hata kama ni venye unaweza kuja kuseek hiyo asylum yenye nimemention, ask, uliza, alafu tutafanya Q&A na siku moja tutakuja kuchapa ki live stream hapa. Sijui kama it's a good idea, but I feel like siku moja tutachapa ki live stream hapa tutese. Alafu kwa hiyo point ya kutesa, hii coming weekend there is a very very big event happening here in Germany. Inaitwa Kenyans Women in Germany General, inaitangwa General Meeting. Kuna kwanga na hiyo celebrations once per year ya QUIG, Kenyans Women in Germany. So tutapiga sherehe. I'll be meeting a view. Ooh, I'll meet a few prominent people. Hata kama they are not prominent to you guys who are in Kenya, they are prominent to us guys huku Germany. Ni watu ambao wako na ma information zinaweza tusaidia. I'll be meeting Rose ambaye ni one of the main partner mwenye amepartner na MKU huko Kenya, jinsi ya kuleta manurses huku Germany. So stay tuned. I'm going to meet with other people in different categories zenye zinaweza tusaidia pia sisi wote, pia nyinyi, you guys know. Nikienda mahali kuchapa sherehe siwaachi nyuma. Siwaachi nyuma, especially kitu itasaidia si wote. Hey! Hey, hey, hey. And thank you so much guys for watching. Asanteni sana, nawapenda kama kawaida. I love you so much guys, and tuonane kwa hiyo video ingine.